Sijioni muda mrefu hapo. Yeah.
Toshe.
La mwisho hapa, Dozen, miaka 11 bila Albert Mangwair kwenye game.
Yeah.
Vijana wengi ambao wapo sasa hivi wanachana, kila mmoja anajaribu kuvaa hivyo viatu na kusema yeye ni Albert mpya. Nowadays kuna freestyle, wengine wanaziponda za mtu fulani za mtu mwingine. Wewe kwa experience yako, kuna mtu ambaye unahisi anavaa viatu vya Albert?
Like I said before, mimi naamini kwamba hakuna mtu anaweza kuvaa viatu vya mtu mwingine. Yeah? So mtu akisema kwamba yeye anajifananisha na Albert, okay, tutasema sawa, tunakubali, lakini sidhani kama ataweza kuwa kama Albert. Kuna kila mtu ana upekee wake, umenielewa eh? So mi nafikiri kama mtu anajiona ni mkali wa freestyle, freestyle kwa style yake, kwa sababu at end of the day tutaanza kukufananisha sasa. Unaposema wewe ni kama Albert, tutaweka freestyle za Albert, tutaweka freestyle zako, alafu tutaona mbona ufit in. Lakini kama ungekuja na style yako, tunaanza ah, huyu jamani mkali ni nani huyu, tunaanza kumuulizia. Yeah.
Na vijana wanavyojisifia sana kwenye freestyle zao, ni kosa hilo kwenye game? Kwa sababu wapo watu wanaosema YL Mbuzi anajisifia sana, tumemchoka, kila akija anajisifia kwenye hip hop. Wewe umefanya hizi kazi kwa muda mrefu, unaelewa kwa nini vibaya mtu kila akirudi akisema yeye ni namba moja, namba mbili na mwisho?
Mi navyojua hip hop ni is about majigambo, yani unavyojigamba wewe, njoo wewe mwingine uje uniprove mimi wrong kwamba mimi sio mkali. Yani hiyo ndo raha ya hip hop game yenyewe, umeshanielewa? So mi sidhani kama anajisifia kwamba ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na mpaka namba 10. Sidhani kama ni tatizo. Mi mwenyewe bado I think I'm the number one radio presenter.
Kwanza hongera, sasa hivi umehamishwa kutoka XXL mpaka Jahazi.
Yeah. Yeah.
Wengi bado
Umenitafuta hadi umenipata.
kuna wengi wataichukulia tofauti, watakuwa mbona bado Dozen kijana, alafu anampeleka kipindi cha watu wazima. Wengine wataona atawezaje kumanage kama ambavyo alikuwa akimanage akina marehemu Captain pamoja na Kibonde na vitu vya namna. Kwanza ile kupewa hiyo nafasi, na so far unajionaje toka umeanza kufanya kazi kwenye kile kipindi? Una fit unajiona ama bado unatamani urudi huku kwa vijana ambapo ndo sisi tu?
Kusema kurithi ni ngumu sana kwa sababu mi naamini Gardner ni Gardner, awezi akatokea mtu mwingine awe kama yeye. Same as Kibonde. So kwangu mimi naamini kwamba hakuna mtu mwingine kama Dozen. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kama Dozen. Siwezi kufanya kama walivyokuwa wanafanya wao ili nifanane na wao, kwa sababu tayari kuna brand ya B Dozen iko pale ambayo iko kwenye entertainment zaidi. So nitaendelea kubaki kwenye brand yangu upande wa entertainment. Sema nimekuwa kidogo sasa, sizungumzi sana na vijana ambao wako chuo, nazungumza na watu ambao ndo wameanza kazi, wamemaliza chuo na wako kwenye maisha yao, maybe wana mtoto mmoja, yani watu walioanza maisha, au ndo watu ambao nazungumza nao. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni ngumu video, kusema za ukweli. I was like nitaweza kweli kufanya vile ambavyo natakiwa kufanya, lakini uzuri ofisi imenipa na yenyewe ruksa ya kufanya kile ambacho huwa nakifanya siku zote. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mimi. Yeah.
Okay, wengine wanaweza wakaamini labda ndo wanaondoka hivyo washikaji kwenye media, labda itafika stage wataachana kabisa na mambo ya media.
Kiukweli sidhani pia mimi kama na muda mrefu sana kwenye media, lakini pia at the same time ukiangalia, sijui ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye industry yenyewe, lakini naona kama hakuna vijana wapya wenye njaa na kuleta utofauti ambao wanaweza kuchukua nafasi ambazo zipo wazi. Mimi nimekaa muda mrefu, kwa hiyo hata kipindi nafanya Double XL, kipindi cha nyuma hapa niliambiwa unahisi siku ukiondoka wewe kwenye Double XL nani atafanya? Maswali yanakuwa ni mengi, lakini tulikuwa tuna taratibu wa kuwakuza watu, ndio maana alikuja Kennedy pamoja na Mami kipindi hicho. So nawaza akiondoka Kennedy nani anakuja kwenye Double XL? Nafikiri iende kwa vijana wote ambao ni waandishi wa habari na wanasomea masuala ya utangazaji, kuangalia ni jinsi gani watu wanaleta utofauti na jinsi ambavyo watakuja kuzichukua nafasi ambazo wapo. Generation zinabadilika. Uzuri wakati sisi tunaanza kazi, social media ilikuwa iko chini sana, yani kwa kifupi ilikuwa hamna, kila kitu kilikuwa kinaenda kwenye radio. Kwa hiyo ilitupa nafasi ya sisi kukua kwa haraka na kuleta utofauti. Sasa hivi kuna ushindani wa social media na online media. Unafanya nini kama mtangazaji ili uweze kuwa Center of attention, watu waache kwenda kwenye social media na online TVs wakufuatilie wewe. So ni ngumu kidogo, lakini sitaki kuwakatisha tamaa, ni watu kutumia akili zao walizonazo ili waweze kuwa tofauti na watangazaji wengine.
Umesema unajiona muda si mrefu utaondoka. Miaka mingapi baadaye na ni utastaafu moja kwa moja, huto sababu pia tunajua una Dozen Selection, ama utarudi kuendeleza Dozen Selection ama itakaaje?
I don't know man, ni ngumu kusema nitaondoka baada ya muda gani, lakini sidhani kama ni muda mrefu sana. I don't know kama itazidi miaka 5.
Okay.
Umeshanielewa. Maybe nitakuwa na media yangu na mimi au nitakuwa kiongozi kwenye
Asante sana. Subai.
Eba.
Eva, nimefurahi sana kuwepo hapa na nashukuru sana kupata nafasi kama hii kwa ajili ya kuwepo kwenye Masai Global Festival nikiwa kama msanii ambaye kwa kunifuatilia nimeamua kuelekea upande mwingine wa kimziki wangu ambao ni upande wa live music. Na duniani sasa hivi mziki wa live unakuwa sana na unapata nafasi, na festivals nyingi ambazo zinakutanisha live music zinatutambulisha kwenye culture tofauti tofauti. So kupata kitu kama Masai Global Festival ambapo na uhakika tutakutana na culture tofauti. Arusha ni mji wa kitalii, umekuwa hivyo kwa muda mrefu. Watakaokuja pale kwa ajili ya kutizama, kujifunza vitu vingi ambavyo Masai anavyo, tutaviona pale kwenye ukubwa. Kwa hiyo ile connection itatuletea mabadiliko mengi. Kama kakaangu Bidazen alivyosema, ukitizama sera ya mama sasa hivi ni jinsi gani tunaweza tukaenda mbali pia kiutalii. So ni sehemu kubwa sana kuexperience kitu kama hichi, na mimi nimekuwa pia Arusha, nimezaliwa, so watu wengi, marafiki zangu wengi ni Wamasai, naijua culture yao, na ukitizama duniani kote, ukizunguka, ukitizama watu ambao wamefanikiwa kuibeba kwa nguvu culture yao ni Wamasai, na ukitaja makabila, ukitaja watu wenye utofauti wao, lazima Masai utakutana naye pale. So ni naamini na tena niwapongeze kwanza kwa sababu ni wakati sahihi wa kuipeleka hii culture zaidi na zaidi, watu wengi wazidi kuiona. So kama msanii, lakini pia kama mtangazaji, kama mwanamazingira, mimi nimeshaikaa ndani ndani. Mimi nimesoma Sekei, so ukisoma Sekei tushapanda huko juu tukaishi na Wamasai vizuri sana, najua mazingira deep down.
Yeah.
So nikiona tutakavyoweza kuendelea kuwa chachu ya mabadiliko kitaifa pia ni jambo zuri sana. So I am happy and proud kuwa part ya Masai Global Festival.
Wakiruka sana, wakiruka sana watashika huko. Waogopa wasipandishe mori sana, ikipanda itakuwa
We,
Kuna mmoja alipandishaga mori shule, sitakansahau mimi.
kapaa
Alikuwa anaitwa Dumayange. Ai.
ambao anakuwaga na hasira
Alipiga mwalimu. Ai. Mzuka unaanza kupanda.
Eh, unaona
hivi, does it come natural?
kama
Masai wakipandisha mori bwana, hatuwezi kuwazuia.